On the corner.
Niaje mwanangu?
Eh bwana, poa, mambo.
Shwari.
Nashukuru Mwenyezi.
Umefunga kwanza leo?
Eh, nimefunga kama kawaida. Yeah.
Uko vizuri zaidi?
Niko fresh.
Wewe unaishi Dar es Salaam miaka mingapi hapa?
Na Dar es Salaam ndo nilipozaliwa.
Ulikozaliwa?
Yep.
Hivi Bongo ipo Dar es Salaam au iko Dodoma?
Bongo ndo iko Dodoma sasa hivi.
Sasa hivi Dodoma.
Ndio sasa Dodoma.
Kweli?
Eh.
Hivi wewe ni dereva, mimi naamini wewe ni dereva.
Yeah.
Gari gani unaendesha?
Mimi naendesha poti.
Hivi kwa nini vyombo vya usafiri, magari, pikipiki vinakatiwa bima ya afya?
Hiyo inakuwa kwa kuboresha na kwa vizuri kwa kila Mtanzania kwa sababu inakuwa nzuri endapo utapogonga, utapogongwa inakuwa inakusaidia endapo utapokuwa kwenye matengenezo. Kuliko kununua kitu afu unakuja katia bima afya.
Kwa hiyo bima ya afya ni muhimu sana katika magari.
Ni muhimu sana kwa kila Mtanzania.
Gari yako imekatiwa bima ya afya wewe.
Ya kabisa ni kabisa.
Mara mwisho kwenda kutibiwa ni lini?
Sijawahi kufanya kosa aina yoyote na sijawahi kugongwa na yoyote.
Jina lako nani?
Said Hussein Murad.
Wewe mjanja sana mwanangu.
Eh?
Wewe si mjanja?
Mjanja, kila mtu mjanja. Hakuna kila mtu mjanja, hakuna mtu mjanja.
On the corner.
Kwa nini wewe hapo umekatia pikipiki yako bima ya afya?
Kwa nini?
Umekatia pikipiki yako bima ya afya.
Yaani bima ya usalama au ya afya.
Pikipiki yako bwana sina bima ya afya hii.
Ina bima ya afya kama pikipiki.
Kwa nini umekatia?
Nimekatia kwa sababu naweza nikapata ajali kanisaidia.
Hivi Bongo ile Bongo iko wapi? Bongo iko Dar es Salaam au Bongo iko Dodoma?
Bongo ni Dar es Salaam yenyewe hii.
Dodoma.
Sio Dodoma.
Kwa nini?
Kwa sababu si ndio mji wenyewe, kitovu cha mji. Ndio maana kaita Bongo Dar es Salaam.
Kwa hiyo sio nani?
Sio Dodoma.
Sio Dodoma kabisa. Jina lako nani mwanangu?
Sio Dodoma. Inaitwa Bwana Wilfred William Ngereza.
Asante bro, asante. Kiongozi kwema?
Kwema mzee baba.
Shwari.
Shwari.
Unafanya shughuli gani hapa? Machinga.
Mimi hapa bwana dereva hapa.
Dereva gari gani?
Hii hapa Kenta.
Kenta, Kenta kubwa. Hizi Kenta waga zinakataa bima ya afya. Kwa nini umekataa bima ya afya?
Bima ya afya. Bima ya afya bwana, Kenta huwa hazikatiwi kwa sababu hii haiumwi. Labda useme insurance. Au mtu ndo anakatia bima ya afya.
Lakini sio gari.
Sio gari, gari haliwezi kukatiwa bima ya afya.
Kweli?
Kweli mzee baba.
Ni kwa nini usafiri, gari, pikipiki zinakatiwa bima ya afya? Mwanetu ana majibu mazuri hapa. Heshima yako mkubwa.
Safi mkubwa.
Shwari.
Shwari.
Dar es Salaam unajua miaka mingapi tokea uanze kuishi hapa?
Naam?
Dar es Salaam hapa. Tokea uanze kuishi.
Toka niishi miaka michache, ndani ya miaka kama minne mitano tu. Na miaka minne mitano hapa.
Hivi Bongo ipo Dar es Salaam iko Dodoma?
Bongo iko Dar es Salaam,
Bongo ipo Dar es Salaam, sio Dodoma.
sio Dodoma.
Kwa nini?
Dodoma ni makao makuu ya Tanzania, ila Bongo iko Dar es Salaam.
Mwanangu mjanja sana, si ndio?
Sio mjanja mimi.
Wewe dereva,
Ni conductor.
conductor kabisa.
Ya.
Umesomea mambo ya udereva.
Hivyo vitu nilivisomea ndio.
Hivi kwa nini usafiri wetu pikipiki, magari vinakataa bima ya afya?
Ni bima ambazo muhimu kwa faida ya binadamu. Hiyo ni kwa faida ya binadamu. Bima ya afya ni swala la kibinadamu, linastahili.
Nimekuuliza kwa nini usafiri pikipiki, magari vinakataa bima ya afya?
Yani usafiri ina maana ambayo kwa nini unakatiwa bima ya afya? Kutokana na ile ni swala ambalo ni endelevu. Afya ni muhimu kwa binadamu. Afya ni muhimu kwa binadamu, na ndio maana gari, pikipiki lazima zikatiwe bima ya afya.
Kwa nini wewe dereva, conductor, kwa nini usafiri pikipiki, magari zinakatiwa bima ya afya?
Mi kondakta. Nakatiwa bima ya afya. Nakatiwa bima ya afya kutokana ile si ni huduma ya wananchi. Kwa maana hiyo unaweza ukapata tatizo lolote kwenye gari ikakusaidia bima.
Kwa hiyo ni muhimu sana gari kukatia bima ya afya.
Ni muhimu.
Kwa sababu hizo ambazo umeniambia.
Ndio.
Hivi Bongo ipo Dar es Salaam au ipo Dodoma?
Bongo ipo Dar es Salaam.
Kwa nini?
Bongo ni Dar es Salaam. Dodoma ni makao makuu ya Tanzania.
Bongo kama Bongo, mimi kwa uelewa wangu na maana kwa lugha ya mtaani wanasema Bongo ni nchi kama Tanzania. Maana Tanzania mtu ukitoka kama anatoka nje anatoka huko anakuambia nimeingia Bongo. Kwa maana kwa sababu ni center yenyewe nimeanzia huko. Basi ndio maana kwa kila mtu ambaye anayekuja kutoka nje hapa anakuambia nakwenda wapi? Bongo. Maana anapotua hapa Dar es Salaam anaonekana yuko Bongo kwa maana ya Dar es Salaam, kwa maana ya nchi ya Tanzania.
Unafanya shughuli gani hapa mwana?
Mimi ni dereva.
Dereva. Ulisomea somea mambo ya nani eh? Ya usafirishaji. Eh? Hivi kwa nini usafiri kama magari? Una gari wewe?
Kwa sababu sina gari.
Ila zamani ulikuwa na gari. Ile gari ambayo ulikuwa nayo, kwa nini ulikataa bima ya afya?
Gari nakatiwa bima ya afya kwa sababu mle ndani nabeba watu ambao wana kazi mbalimbali, ambao wale watu wenyewe kiusalama na kiafya wanatakiwa wakatiwe bima, kwa maana kile chombo cha moto kinapopata ajali, na maana wale bima inawafidia. Yep.
Ile bima ya afya ambayo ulikataa kwenye gari yako ulikuwa nayo mara ya kwanza.
Wewe umeniuliza kwa maana bima ya afya kwamba kwenye gari. Gari haina bima ya afya. Gari ina bima kama bima ya kawaida, lakini bima ya afya labda nimejibu kwa sababu swali au sikuwa concentrated na hilo swali lilivyokuwa maneno ya mwisho, lakini bima ya afya kwenye gari hamna.
Jina lako nani?
Naitwa Swalehe.
Swalehe alikuwa ameingia kingi kidogo, baadaye akatoka. Amekuja akatoka. Gari haina bima ya afya. Wanaitwa mtabia kwamba bima ya afya kwenye gari na sababu moja mbili, lakini Swalehe bana yuko vizuri. Mwanangu asante sana.
Shwari.
On the corner.
Hivi kwa nini vyombo vya usafiri vinakatiwa bima ya afya? Na Bongo ipo Dar es Salaam au Dodoma?
Zinakatiwa bima kwa hiyo wazazi kuokoe wewe usimu siku utapata majanga.
Kwa hiyo tunakataa bima ya afya kwa ajili zimuokoe mtu.
Eh. Sababu unaweza sasa hivi ukagonga gari la mtu mwingine, bima ikakusaidia kulipa, au unaweza ukamgonga mtu ikakusaidia kulipa, au wewe mwenyewe unaweza ukamgonga mtu, mwisho wa siku mtu kavunjika, una bima, unaweza ukaongea na bima ikakusaidia ule mgonjwa akapona.
Ile bima ya afya.
Na vile vile hata wewe mwenyewe ukipata ajali, bima wanakusaidia vile vile.
Bongo iko Dar es Salaam au iko Dodoma?
Bongo, Bongo ipo Dar es Salaam.
Kwa nini?
Da ndio kila kitu.
Kama mzee baba.
Da ndio kila kitu. Da ndio kila kitu.
Kukatiwa bima, hamna bima ya afya, si unanielewa? Bima ya afya ni kwa wewe binadamu, ila kwa gari inakatiwa bima endapo ikipata kama matatizo, wewe upate uwepesi wa kusaidiwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza kupata matatizo wakati wewe huna hela, ila kama una bima inakusaidia wewe kupata peni, si umenielewa? Kusaidiwa labda je kurekebishiwa, kwa sababu sio muda wote binadamu anakuwa na hela. Kuna muda, kuna kipindi kigumu kama hiki cha corona, unaweza ukapata ajali ukashindwa kusaidiwa, yani ukashindwa jinsi gani ya kurekebisha gari yako afu unatakiwa barabarani, ila ukiwa na bima inakusaidia.
Okay. Kwa hiyo bima ya afya sio kwa ajili ya magari, ni kwa ajili ya binadamu.
Bima ya afya kwa ajili ya binadamu.
Magari hayana bima ya afya. Yana bima ya ajali.
Na bima ya gari. Na pikipiki?
Bima ya afya, pikipiki pia bima ya ajali. Bima ya afya ni kwa binadamu.
Okay. Bima ya gari zinaitwaje?
Insurance zipo nyingi.
Ziko tofauti tofauti.
Ya tofauti tofauti.
Kwa hiyo magari au nani vya usafiri hivi pikipiki hazikati bima ya afya, zinakatiwa bima ya gari.
Hamna.
Okay. Hivi Bongo iko wapi? Bongo iko Dar es Salaam au Bongo iko Dodoma?
Hapa ndo Bongo sasa.
Eh?
Hapa ndo Bongo.
Kweli mzee?
Eh.
Una uhakika? Tuthibitishie kidogo hapo.
Hii ndo Bongo, yaani Dar es Salaam ndo Bongo. Kwa mujibu wa Waswahili.
Dar es Salaam kama Dar es Salaam kuna jumla mikoa mingapi?
Dar ndo mkoa.
Lakini bima ya afya ni kwa ajili ya binadamu tu. Naitwa Yusuf Wali, hapa ni Cheni TV, subscribe ili kwa kwanza kupata more updates, more notification. Na mimi naondoka kama hivi, niko kwa mwanangu anaitwa nani? Asian Auto Parts. Ni duka la vifaa ambalo vifaa vya magari vinapatikana hapa kote kote. Kuna vitu gani na vitu gani mwanangu hapa?
Kuna spare za magari aina zote.
Nyingi nyingi aina zote. Yuko hapa Majengo Complex. Nyuma kamera ni Bing Tony na mimi naondoka zangu kama hivi. Mzee shwari.
Kama kawaida.
Muda wa kuswali.
Kama kawaida. Muda ibada huu.
On the corner.